Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Ibwana, mambo yanazidi kuwa ya moto. Tunaona Simba wakifanya vizuri katika Champions League na leo ni zamu ya watani wao wa jadi Yanga, na Haji Sunday Manara ametuma ujumbe mzito sana kwa wachezaji wa Yanga pamoja na benchi zima la ufundi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno mazito sana. Ujumbe wake umesomeka kama ifuatavyo: Alhamdulillah, wachezaji wetu wameamka salama na washakunywa chai shata shata, wanasubiria lunch baadaye wakatupe burudani. Jana nimeona posti nyingi zikisema muhimu ni pointi 3 tu, hata kama pira lenyewe ni kachumbari ya nyanya mbovu. Siku hizi hatujali tena mashabiki wanaoingia uwanjani, wanalipa viingilio wala wanaolipia ving'amuzi vyao katika TV zao. Tunaharibu ladha ya football kwa kisingizio cha matokeo. Mbaya zaidi, wanaoandika hivyo ndo hawa tumewapa jina la wachambuzi wa soka. Football ni mchezo wa matokeo sahihi na kucheza vizuri na kupata ushindi. Yaani timu inamaliza game, mashabiki wao ashua zote ni za moto kwa kuzibana. Hii sio sawa hata kidogo. Tunaweza kutengeneza mabusha mengi sana bila sababu. Haji Manara anasema watu wanabana ashua mpaka wanaweza wakatengeneza mabusha. Anaendelea kusema no, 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 no. Yanga hatutaki pira bamia bovu. Mshinde lakini mburudishe pia. Mcheze soka lenu la kuwapa furaha mashabiki uwanjani na tuliopo majumbani pia kupitia ving'amuzi vyetu vya Azam TV. Hatutaki ashua zetu zivimbe kwa kuzibana kisa matokeo. Wekeni mpira chini kisha sakeni magoli kwa nguvu kwa kuwaheshimu opponents wenu. Kila laheri wananchi. Hayo ndo maneno ambayo ameyasema Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwasisitiza wachezaji wa Yanga pamoja na benchi la ufundi kuwapa ushindi, lakini kucheza pira ambalo litakuwa ni la burudani kwa ajili ya mashabiki wao. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho amekisema Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram? Yanga wanaingia tena leo jioni kwa ajili ya kusaka point 3 katika hatua hii ya makundi. Nini maoni yako? Unaitakia Yanga ushindi kwa asilimia ngapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini, twende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye. Burudani kwa ajili ya mashabiki wao. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho amekisema Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram? Yanga wanaingia tena leo jioni kwa ajili ya kusaka point 3 katika hatua hii ya makundi. Nini maoni yako? Unaitakia Yanga ushindi kwa asilimia ngapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini, twende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye.